Sio wewe wini mimi ni feli. Dingi vipi wewe? Tumeimba ngoma Attitude. Unaona mimi nimeenda wapi?
Uko Mwanza.
Uliona mimi perform ile ngoma? Wapi ni perform ngoma Attitude? Kwa heshima, juzi kaenda kuchukua tuzo. Tuzo ni yake peke yake. Mbona waandishi wote hamjazungumzia kitu? Mkipozoga vile visenti senti mnatumaliza sisi huko ambao sasa mnahisi hawa kina H Baba wa kuwamaliza tu. Tuzo mmeiona pale mbele kapewa. Kwa nini hamjamuoji? Mbona H Baba yupo? Mimi natoka nchi jirani. Mimi sio Mtanzania. BASATA walinipa mwaliko mimi. Mbona jina langu liliandikwa pale?
Sasa hapo shida iko ya BASATA.
Sasa mbona jina langu liliandikwa pale?
Nakuuliza shida ni BASATA.
Aliyekuwa anashiriki kwenye category wote swali alikwa. Yule ndio muhusika yeye. Kwa nini yeye hakunipigia mimi simu?
Sasa ulikuwa umeshajitoa Konde Gang.
Lini mimi kwa Konde Gang?
Kipindi hicho cha nyuma.
Tanzania uliona mimi na sign Konde Gang?
Yaani umejitoa kuwa mwanafamilia.
Sasa mwanafamilia na wimbo ni sawa? Nani aliimba pale? Nitajie basi, taje hiyo ngoma wameimba wasanii wangapi?
Attitude aliimba H Baba, Harmonize pamoja na Awilo.
Kwa nini umenitaja?
Ulikuwemo?
Kwa nini umenitaja?
Ulikuwepo kwenye nyimbo?
Sasa kuwa na heshima na brand za watu Dingi.
Kwa hiyo H Baba unataka kutuambia kwenye hiyo nyimbo ukupata chochote?
Dingi, kuwa na heshima na brand za watu. Mimi naongea hapa, mengine siwezi kuzungumza. Siku akizungumza ndio tazungumza sasa. Narudia tena. Siku akizungumza ndio tazungumza. Au kama akitaka yeye aitwe na mimi niitwe, azungumze na mimi nizungumze. Ndio kuna vitu tazungumza. Dingi, ngoja nikwambie kitu. Nyie mnapenda sana kubana safu na kutetea watu. Nishagajua. Baadhi ya wanahabari wengi mnatetea sana wasanii baadhi ambao kuna vitu wanavifanya kwenu. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi Dingi huwa niko hivi. Narudia. Huyo msanii wenu alinikosea. Na amekosea maisha yangu, na amekosea mwenendo wangu na fikra zangu na kila kitu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Unahisi
Unahisi nini? Juzi sikachukua tuzo kaongea nini? Wewe si ulikuwepo? Ni nidhamu aliyotumia ile? Katumia nidhamu? Hebu ongea wewe, katumia nidhamu? Kama sio dharau ni nini? Tuzo ni ya watu watatu. Umepewa ni collaboration bora H Baba, Awilo Longomba na wewe. Sawa? Kwani ungefika pale ukasema bana, hii ngoma hii nimefanya 1 2 3, asante fulani, asante fulani, asante fulani. Mimi ningeongea.
Sasa labda sehemu na bifu ndo maana.
Bifu gani? Ushaona mimi na bifu? Mimi na bifu na nani?
Sasa umeondoka.
Mimi na bifu na maisha yangu. Kuondoka kwenda wapi? Mimi nilisainiwa pale.
Sio mwanafamilia. Tayari kuna dosari.
Familia ipi?
Wa Konde Gang.
Dingi, elewa basi. Kuna mwanafamilia ambaye ni ndugu yako. Mimi sio familia, mimi sio ndugu yako. Wala mimi sijasaini.
Alimpa shout out Kajala.
Sasa sikaimba naye Attitude. Ndiye aliimba verse ya Awilo.
Hebu aliimbaje sasa?
Ndio mkamuulize yeye. Ndio kapiga verse ya Awilo ile. Ndio kapiga ile verse. Kuna kitu kinaitwa dharau. Nawaambieni kabisa. Wasanii wenu wanadharau sana. Narudia, wasanii wenu wanadharau sana. Na hizo dharau wananchi watakuja kuzijua tu. Wanadharau sana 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 sana. Hicho ni kitu kibaya sana Dingi. Mimi nikwambie kitu. Mimi nimepoteza muda wangu, nimepoteza maisha yangu, nimepoteza kila kitu. Tumeimba ngoma mimi na wewe Attitude. Maana yake kwamba na mimi nipate chochote. Unanizima na mimi? Dingi, tunaanza tena. Nimepoteza muda wangu, nimepoteza mambo kibao kwa ajili yako. Nimepambana na wewe, nimepoteza heshima yangu kwa watu, mpaka mashabiki, mpaka watu wote kwa ajili yako wewe. Tumeimba ngoma mimi na wewe, ngoma Mungu kaisimamia, imekuwa kubwa. Unani block kwamba yani mimi nisipige show, nisipate show, nisipate kitu chochote, sababu ngoma ni kwamba tumefanya mimi na wewe. Sasa ndio maana nikakuuliza ngoma imenisaidia nini? Sauti yangu haipo, ipo. H Baba ni nani? Si ni mimi? Sasa kuna nini kingine? Eti unasema kwamba mimi nimemrudisha. Umemrudisha nani? Mimi sikuwepo. Mimi sikuwepo. Unaweza kusema Afande Sele amepotea? Ushaenda Morogoro? Ulishaenda Morogoro? Kwa hiyo wewe utaimba mziki miaka yote mpaka unaenda kufa. Kuna muda, kuna majukumu yanaingia, lazima uende kutimiza majukumu yako kama mwanaume. Sasa ukitimiza majukumu Kapotea kwenye game. Acheni hizo kasumba dingi. Ndio maana nikakwambia hivi, heshima ni kitu kizuri sana. Msitetee uovu wa watu mkasababisha tuongee vitu vingine hata ambavyo hatukutakiwa kuongea. Nimeongea kwa sababu leo nazungumzia haki yangu. Ushanisoma? Mdhulumu msanii mwenzio hata siku moja. Usifanye dhuluma kwa msanii mwenzio hata siku moja. Na usidiriki hata siku moja kufanya dhuluma kwa msanii mwenzio hata siku moja, ni mbaya.
Harmonize kakuja
Narudia dingi, ni mbaya. Usimdhulumu msanii mwenzio hata siku moja, na usidhulumu jasho la mtu hata siku moja. Usidhulumu sauti ya mtu hata siku moja. Mheshimu mtu, mpe nafasi yake. Unanidhulumu mimi, unadhulumu na familia yangu, unanidhulumu mimi, unadhulumu na watoto wangu. Mimi na haki gani sasa? Nimepata haki ipi? Wimbo nimeimba, sauti ipo, kila kitu kipo. Mimi na haki gani ya msingi? Nimepewa nini? Unajua aliniahidi kitu gani? Uongo ni mwingi sana kwenye haya maisha, kumdanganya mtu. Ndio maana nikasema sitaki kuongea, acha nisogee pembeni niendelee na maisha yangu mengine. Lakini kwa nini niumie na kitu ambacho nimekifanya? Na ngoma lipo na goma lipo.
na views milioni 15.
Views ni wake yeye, na mimi nikiwepo na Awilo akiwepo. Yeye alimlipa Awilo, Awilo amdai chochote. Mimi amenilipa nini? Mimi kanilipa nini?
Kwani makubaliano yalikuwaje? Labda mlikubaliana vizuri bana, ngoma ikifikisha views milioni ngapi?
Na kurudisha makubaliano unayotaka wewe ni yapi?
Kwamba labda alikwambia blaza, naomba unajua kuna ile huenda kama vile ambavyo inasemekana kwamba Harmonize amemrudisha H Baba. Huenda yeye, ngoja sasa, huenda si ndio nasema yani amekurudisha kwenye game
Kanirudisha mimi nilikuwa naumwa. Mimi nilikuwa naumwa. Karudisha kwenye game wewe kipindi mienda kwa Harmonize nilikuwa siimbi ngoma. Mariamu Rumba alitoa yeye au nilitoa mimi? Nimetoa kipindi gani? Kuweni na adabu. Ndio maana nimetoka nikachia na EP moja kwa moja. Mjue kwamba hivi si kwamba nilikuwa naenda pale, nimeenda yani mimi nimeenda kupigania uonevu anaoonewa yeye, nikaja kujua ukweli.
kwamba haonewi.
Atajijua mwenyewe. Haki yangu ya msingi ndio ninataka mimi. Sihitaji kitu chochote, nataka haki yangu ya msingi. Ndio nikwambie leo ili ujue hakuna kitu kibaya kama mimi natumia dingi. Wewe acha hiyo video mpaka unaiona wewe, hata nguo zenyewe aseme kama alinunulia dukani,
Umejilalamikia mwenyewe.
azungumze sasa. Usizulumu haki yangu dingi.
Hapo hadi zile style ulitunga wewe.
Mimi sitaki cha style nitunga mimi, usizulumu haki yangu. Mimi ndio H Baba, nimeimba H Baba ni mimi. Unanidhulumu ili weje? Unanidhulumu ili weje? Kwa mimi mpumbavu niondoke pale? Mimi sina akili. Walipenda nyimbo zake lakini hawakumwamini. Na wakawa sasa watu wanaamini kwamba bifu alipo au anatengeneza kama kumzima Ali. Mimi nikagundua kuna beef, nikaingilia kati kwa sababu alikuwa kweli kwenye, yani alikuwa kwenye matatizo kweli kweli. Anatakiwa alipe deni, anatakiwa afanye nini? Uliona mimi nafanya nini? Mimi nimeplay part yangu mimi kama mimi kwa mdogo wangu. Yaani nimemchukulia kama mdogo wangu, sio kama nazungumza naye tu afu baadaye biashara. Mimi sio ndugu yako Migurubaja akifika pale anaongea, anapewa hela, anaondoka. Mimi sikuishi hivyo. Mimi sikuenda kwake kibiashara. Lakini inapofikia sasa umepata, tunaona tunda huyu bwana sasa hivi alhamdulillah Mwenyezi Mungu kamjalia anapata. Tukumbuke mimi nimepoteza vingapi? Unajua?
Hujawahi kuwalilia Watanzania lakini.
Niwalilie kuhusu nini? Na wakati ndio
Maana wanakuona wewe ni mbaya. Kwa nini?
nisikilize.
Yaani watu bado wanakuona ni mbaya kwa sababu husemi ukweli.
Watu wa kutoka watu wa kutoka mashabiki wa nani?
Mashabiki zako, hata mashabiki zako. H Baba.
Unajua mashabiki zangu mimi wewe?
Kwa nini siwajue?
Unawajua? Dingi, mashabiki wangu mimi hapa mimi nikikuibia siri, mashabiki zangu mimi nikikuibia siri tu huwabandui. Yaani katika maisha yako mpaka unakufa wewe huwatoi hata siku moja. Ndio ni kwa yalo nikuibie siri. Shabiki wa H Baba umtoi wala umwamishi.
H Baba, naomba nikukumbushe kitu kimoja.
Sawa?
Sawa. H Baba ulisimama mbele za media ikiwepo ya kwetu pia. Ukalalamika sana ukasema kwamba inakuwaje mtu anajiondoa kwenye lebo yako, unamdai mahela mengi hivyo. Ulimtetea sana Harmonize, umenielewa?
Kwa sababu nilikuwa sijui ukweli.
Sana. Sasa huo ukweli ni upi?
Si nimeujua sasa, si nishajua ukweli.
Ni upi?
Walipe tu hela.
Ukweli upi?
Walipe hela, walipe tu. Huyo mwingine anataka kutoka kule Wasafi, walipe tu hela.
Huo ukweli uko wapi? Uko Wasafi, uko kwa Harmonize?
Nisikize nikwambie kitu. Ile ni biashara. Biashara ni kitu kingine na mziki ni kitu kingine. Sawa? Ile ni biashara ya mtu. Lazima iheshimike dingi. Ushanisoma? Kwa hiyo heshima ni kitu kizuri na biashara ya mtu lazima iheshimike. Nadhani sasa nikisema hivi tunakuwa umenielewa. Heshima ni kitu kizuri na biashara ya mtu lazima iheshimike. Nilikuwa naongea kwa sababu nilikuwa sijui. Nikajua ukweli nikaona ni upuuzi tu. Yaani kuna mtu anaenda kulia kwenye jamii kama anaonewa afu na kati sio uonevu.
Sawa.
Nikaona ni upuuzi.
Kuna asilimia ngapi kati ya vile vyote ambavyo Harmonize aliviongea baada ya kuondoka kwenye,
Mimi sitaki kumzungumzia Harmonize kwanza.
yaani ya asilimia ya ukweli yani?
Sitaki kumzungumzia kwanza. Hebu niulize kuhusu mimi kwanza.
Amekukosea nini yule kijana? Kwa nini umetoka pale?
Nimetoka kwa sababu hakuna maslahi yoyote.
Na hayo masilahi umeanza kuyaona baada ya kutokuitwa kwenye show.
Dingi, mimi na show nyingi sana. Hiyo show yake ni show ndogo sana. Wala sio show ya mimi kuongea. Unapoishi na mtu kuna kitu kinaitwa nidhamu na heshima. Mheshimu mtu. Wewe unajua nimepoteza vingapi mimi?
Lakini ulikuwa proud sana.
Unajua nimepoteza vingapi mimi?
Siwezi kufahamu.
Dingi. Hujai kukaa hata na familia yangu hata siku moja. Sawa? Hujui nilipopoteza mimi.
Lakini ulikuwa proud sana na kuwa Konde Gang.
Na kuuliza kitu, proud kwenye nini?
Ulikuwa unaonekana pia
Si yupo? Sasa wewe unataka mimi ni hit wapi?
na akatoa nyimbo kubwa.
Sasa wewe ulitaka mimi ni hit wapi?
Ngoja kwanza Heche.
Ananirudisha kanirudisha kwenye nini?
Ngoja Heche. Umesema kwamba umedhulumiwa.
Mimi nataka haki yangu tu.
Unataka haki yako. Sasa
Wala siendi polisi wala siendi kokote. Interview hii ataisikia na ataelewa. Nataka haki yangu mimi.
ambayo ni ipi?
Ipi? Uijui?
Ndio tuna, kwa sababu umezungumzia hapo au kuitwa, umenielewa?
Nyie si mkipita kwa si mnapata posho. Sasa mimi nakwambia wewe, hii ataiona. Nataka haki yangu. Kwani hapa nilikuwa naongea upuzi? Au wewe tu umetumwa kule da nenda kufika Mwanza kamuoje H Baba mbane kuhusu ili tumuulize ili kwa sababu wewe una urafiki na Mwijaku. Maisha yako hivyo mdogo wangu. Mimi niko real dingi. Niko real dingi. Mimi mwenzio siumbishwagi wala siumbi. Mimi hata migurubaja mwenyewe yeye atajiumbisha mwenyewe. Mimi siumbi dingi. Afu mimi sinaga issue ya kujipendekeza. Ninazungumzia haki yangu ya msingi. Nimeimba kwenye attitude. Na ahadi sio hizo ambazo mnaziona nyinyi. Aliniahidi vitu ambavyo ni vikubwa sana na sikuona hata kimoja hata kimoja.
Kuidi gari nini?
Ameweka sawa. Mi gari ya nini?
Nini sasa hicho? Yaani mimi najiuliza ni kitu gani ambacho Harmonize anaweza akamwahidi H Baba afu kikawa ni cha ajabu sana.
Dingi. Dingi. Ule wimbo wewe ndio umeimba?
Hapana.
Nani kaimba?
H Baba, Awilo na Harmonize.
Asa mimi ni nani?
Si msanii.
Haki zangu za msingi unazijua? Kwa hiyo mimi niimbe dingi, unidhulumu nikae kimya, mimi niimbe dingi, sawa. Hata hao sijui unaosema wewe sijui kwenye YouTube sijui kafanya nini kafanya nini sijui kafanyaje kaweka rekodi kaweka rekodi, ameweka rekodi peke yake? Jibu sasa wewe ndio nikuulize sasa wewe ambaye sasa ndio umekuja kwenye utetezi, rekodi kaweka peke yake? Angeimba basi mwenyewe hiyo ngoma.
Kwani makubaliano yalikuwaje?
Dingi. Nakuuliza swali lingine la mwisho na usiniulize tena. Ngoma kaimba peke yake?
Wameimba watu watatu.
Narudia, Awilo alilipwa. Unajua mimi ndiye nini? Sasa ngoma ishaenda kufanya vizuri.
Najiuliza hicho ni nini?
Kuna show gani ushasikia imeenda kufanya show?
Kwa hiyo idea kufanya show.
Dingi. Hiyo unataka kunihoji ama unaniuliza?
Ndio nakuuliza.
Uliusikia wimbo au wimbo?
Nimeusikia.
H Baba ni wewe?
H Baba si wewe.
Ni mimi? Kwa mimi sasa niliamka tu nikawa H Baba. Nikuulize wewe. Mimi sasa nilala nikaamka nikawa H Baba. Nimejibrand.
Umetumia muda mrefu.
Yeye Mtwara kaja Daka nikuta mimi jibrand. Mimi ni H Baba. Au sio mimi?
Ndio wewe.
Ni heshimu sasa. Narudi kwenye point, ni heshimu. Nimeimba sijaimba?
Umeimba mule ndani.
Aliyeimba ni nani?
Na umekata mauno.
Twende taratibu. Aliyeimba
H Baba, Harmonize na Awilo. Awilo kalipwa.
Sasa nimesema hivi, nataka haki zangu za msingi ambazo aliniahidi yeye kusema kwamba baada ya ngoma kutoka kuna 1 2 3 4 5.
Tuishie hapo.
Na sijaona chochote ambacho ameweza kukiweka sawa hata kimoja. Mimi kwa utu wangu uzima nikasema bana, huyu ni mdogo wangu, kashanikosea sana. Nimekaa kimya. Sitaki kufungua mafaili yote nikazungumza. Nikarudi nyuma. Nimerudi nyuma sijaongea chochote. Cha kwanza ni yeye alichokifanya.
Sasa H namkata jina. Mi bado niko pale pale. Yaani yeye ananikata jina bado niko pale pale. Kisa nini eti? Asije kuomba chochote kinachohusiana na wimbo wa Attitude. Kwa hiyo hapa cha kufanya hapa ni mblock taratibu, ila sio kuzungumzia kuhusu Attitude. Show ya kule akaweka mic moja
Ile ya pale Pamvile.
ya Pamvile, akaweka mic hii ili msanii yote asipande pale juu. Akipanda msanii atumie mic ya kamba. Ile nyingine ni yake peke yake. Sawa dingi. Uliona mimi nimemind? Niliongea chochote? Ni kwamba ukijijua umekosea utarudi sawa, brother, samahani,